Dozen Selection.
Bwana, mambo vipi? Poa eh? Karibuni sana. Kama alivyosema Melvin ambaye ni business manager yangu, nimewaita hapa kuzungumza na nyinyi mawili matatu, lakini lengo kubwa hasa ni album. Natoa album tarehe 28 ambayo kwa maana ya siku ya kesho tarehe 28 April. Album yangu inaitwa Let Love Lead. Ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza ambayo tayari imetoka inaitwa Say Yes, ambayo nimemshirikisha Harmonize humu ndani, tayari imetoka. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kama key song ya album ambayo tayari imetoka. Nimefanya na wasanii tofauti kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, South Africa. Kwa Tanzania nimemshirikisha Harmonize, Ibra, kuna Fina, kuna Dayo, Lord Music, Mr. Blue, Country Wiz. Yes, hao ndio nimewashirikisha kwa Tanzania. Uganda tuna Spice Diana, tuna Jovial kutoka Kenya, tuna Bruce Melody kutoka Rwanda, kwa maana hiyo hapo nakuwa nimekamilisha East Africa. And then tuna Singer kutoka Nigeria, tuna Skales kutoka Nigeria, tuna J Wills kutoka Nigeria, tuna Sot Young S kutoka Nigeria pia. Tuna Maudielka kutoka Ufaransa na Leon Lee kutoka South Africa. Yes, hao ndio wasanii ambao wapo kwenye albamu yangu ambayo ina ngoma 14 inaitwa Let Love Lead. Kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi ambayo nimeleta hapa. Album itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote, so kuanzia muda si mrefu tutashare tracklist pamoja na cover, na ikifika saa 6 unaweza ukastream nyimbo popote pale ulipo duniani. Yeah, we good to go. DJ 7 Worldwide. Let Love Lead album ambayo ni album yangu ya tatu. Mara nyingi inakuwa kwamba tunakubaliana kufanya wimbo. Tunakubaliana, sasa kwenye wimbo unafanyikaje? Kuna wasanii ni waimbaji wazuri lakini si waandishi. So hapo tunaweza kumuita mwandishi akaandika nyimbo then tukarekodi. Kuna wasanii wengine ni mwandishi mzuri tu. Mkishakubaliana kufanya wimbo, tunakubaliana tuimbe side gani ya nyimbo. Kwa hiyo tuweze ikapigwa kwanza beat, kwa sababu huwezi kusema tunaimba heartbreak song na kati hujasikia hata beat yenyewe itakuwaje. So producer kwanza anapiga beat, msanii akisikiliza anaona hapa ni kitu gani, message gani tunaweza tukadeliver. So tunashirikiana. Okay, kwamba kwenye beat ya hivi nadhani tukideliver tunaimba mapenzi labda kuhusu ndoa, kuoana, tunaimba heartbreak, tunaimba kupenda sana ama engo gani. Tukishakubaliana kwenye hiyo ndio sasa tunakuja kwenye uandishi. Either kuna mwandishi ama msanii mwenyewe anaimba, lakini idea ya beat mara nyingi huwa inatoka kwangu. Yaani mimi huwa nampigia producer nasema tutengeneze mziki wa aina fulani. Tukishatengeneza hiyo beat ndio namfuata msanii, bwana na beat yangu hii hapa ni noma sana, au nakuwa na beat tatu. Hebu kama tuone kama tunaweza tukapata kitu chochote kwenye, akisikiliza anachagua moja hapo. Yaani asilimia 95 ya nyimbo ambazo mimi nazifanya, idea ya beat inatoka kwangu. Inatokea mara chache sana, au unaweza ukaenda na beat na kila kitu, then msanii anasema da jamaa, kuna jamaa fulani alinitumia beat, kama iko na mimi tusikilize, nadhani tunaweza tukafanya kitu. Mkishakubaliana, mimi sasa ndo narudi kwa producer sasa kuhusu kuimiliki hiyo beat, kulipia na vitu kama vingine kama hivyo. So mara nyingi tunashirikiana. Kuna wasanii ambao si waandishi, kuna wengine ni waandishi, lakini nyimbo yoyote ambayo mimi inahusiana na mimi nashiriki kwenye kuitengeneza kwa asilimia 90.
Okay.
Yeah.
Hiyo wimbo wa Say Yes. Kwa nini haumtaji? Mna mpango wa kumwondoa ama mmefikia makubaliano kwamba asitajwe kwenye mazungumzo yenu katika mfumo wa kibiashara?
Sio kwamba tunataka kumuondoa ama tunafanyaje. Unajua kuna untold stories zinatokeaga sana kwenye sessions, studio sessions nyingi sana, ni vile tu watu hawasemi. Mimi nikikuuliza hapa nyimbo ya Mboga Saba utaniambia ni Mr Blue featuring Alikiba, lakini kuna sauti ya kike pale kwenye chorus, lakini wewe ono kwamba ni Mr Blue featuring Alikiba. Nikikwambia nyimbo ya Naogopa ya Marioo utaona ni Marioo featuring Harmonize, lakini pale kuna sauti ya kike kwenye bridge kabla ya chorus kwenye verse ya Konde Boy, lakini hujasikia huyu mtu ametajwa. So inatokea kwenye nyimbo nyingi sana, mnakuwa studio labda mnahitaji Harmonize au kuna sauti ya kike mnataka Ipite chini sound isikike vizuri. Mtu saa nyingine hamjapanga tu na msanii amekuja kwenye session zako naambia naomba tupigie hii hapa. Ukiwauliza wasanii wengi hiyo wanajua. Kwa hiyo hata hiyo kuto kumtaja sana ni kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kuna nyimbo ambayo inaitwa Tuna Shine ya P-Funk, Rapture pamoja na Conboi. Mimi ndio nimefanya intro, lakini ukiangalia nyimbo utaona ni Bongo Records, Rapture pamoja na Conboi. Mi yani zile zinaitwa addition vocals au pay credit kama umeshirikishwa
Esma alikuwepo kwenye ngoma.
kwenye.
Yaani siku ya kurekodi hiyo kazi Esma alikuwepo.
Hiyo ngoma Esma kaitunga sauti yeye.
Ndio maana sauti yake ikawa inatajwa kwamba imeshirikishwa.
Wakati nyimbo inatoka, mimi niliandika vizuri sana namna jinsi ambavyo hii nyimbo ilipatikana. Niliandika vizuri kwamba ilikuwaje, kwamba ilichukua kama karibia miezi miwili kupatikana ule wimbo, na siku ambayo Konde Boy anarekodi, yani tulichagua biti kwamba tufanye kwenye biti, mimi nikachimba zangu nyumbani.
Kwa hukuwepo.
The next siku ya siku tunakutana asubuhi, Jima ananiambia bwana, jana nimebonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi hata Esma kwa alivyohusika mimi sikuwepo.
Kwa hiyo wakati ngoma inaandaliwa Say Yes 7 wewe hukuparticipate kwa 100%.
Harmonize ni genius kwenye uandishi, you know that. Hakuna kitu ambacho unaweza kumshauri. Sasa umshauri Messi jinsi ya kufunga, au sio?
Baada ya kusema yale mtandaoni ulimuuliza na akasemaje?
Esma kuonekana katika
Naam?
Kwamba alisema Esma yupo kati ya zile sauti.
Yes.
Wewe hukujua mpaka Harmonize anakuja kutangaza mitandaoni au ulikuwa unajua?
Aliniambia kwamba bana hapa kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Esma kaweka maneno mawili matatu hapa.
Ah, okay.
Naam.
Jibu nilikuwa nataka hilo.
Yes. Yeah, yeye kama yeye mwenyewe amesema na huo ndio kweli.
Alishia tu Esma, hakuendelea Esma Platnumz.
Naam.
Alishia Esma tu. Hakuendelea.
Hakumalizia Esma Platnumz, alisema Esma.
Kwa hiyo shirikisho ni Esma ama ni Esma Platnumz?
Ni rafiki yake ambaye anaitwa Esma. Sasa sijui kama ni Platnumz.
Rafiki yake na Harmonize.
Yeah, mimi studio kwa kweli sikuwepo. Ulikuwa usiku wa manane, usiku mkubwa. Naam.
Iko hivi.
Bwana iliingizwa siku
Mimi nilikuwa nyumbani, yeye alikuwa anafanya session.
Sawa.
Yeah.
Taratibu iko hivi kwenye kusplit
ukaenjoy.
Mimi nilimshirikisha Harmonize. Nyimbo inasema DJ7 featuring Harmonize.
Okay, 7. Swali aliuliza
Ya wasanii ambao inasemekana yuko kwenye albamu yako kutokana na kutokea na umwinyi wake na nini kupishana kauli, mmefuta verse zake. Tuiweke clear hiyo labda.
na kwenye ngoma alikuwepo yeye na Harmonize. Yaani alikuwa anashirikiana yeye na Harmonize.
Kwa sababu nadhani haipo tena kwenye album, tukizungumzia inakuwa hakuna kitu inatuongeza, si ndio? Nadhani tungeiacha tu.
Lakini ilikuwepo kwenye mipango ya albamu haikuwepo.
Lakini yes, Jay Melody yes alikuwa kwenye ngoma ya Say Yes, it's true. Wao wana taratibu zao za kuachia kazi na sisi tuna taratibu zetu za kuachia kazi, so tumeamua tuiweke pembeni tuendelee na sisi kama sisi. Lakini ni kweli alikuwa amerekodi na the song
Shida ni kwa shida.
Nadhani wana management yao mpya ambao wana mazungumzo nao walikuwa wana utaratibu wao ambao wanajipangia, hawataki kutoa nyimbo sasa hivi, na sisi nyimbo yetu, mimi seme nyimbo yangu lazima itoke sasa hivi, nilikuwa nataka itoke hivyo, so ikabidi tu tutoe verse na tuendelee. Maamuzi yalikuwa ni ya kwangu mimi kwamba ya tuiweke pembeni tuendelee na project.
Okay, ulimshirikisha?
Mpaka anakuja kurekodi management nadhani sikuwa inajua.
Amna, unajua kurekodi nyimbo ni jambo jingine, kuitoa nyimbo ni kitu kingine tofauti. Kwa maana ya unaweza ukafanya nyimbo na msanii labda leo mko hapa, lakini kesho akasaini management nyingine pia. Unaweza ukasaini nyimbo na umefanya nyimbo na msanii lakini management ikawa labda amesaini management ambaye haimruhusu kutoa project ndani ya miezi 6. Ukifanya ya inatokea sana, labda ndani ya miezi 6 ama ana matatizo nayo, yani labda msanii alikuwa amesaini sehemu anataka kutoka, mnafanya nyimbo ile management ya mwanzo ambayo inamshikilia anamwambia hata kazi yake yote isitoke. Umeelewa? Mimi nimefanya nyimbo na Lui ambayo inaitwa Gimme, nyimbo imetoka. Lui alikuwa na matatizo na management yake, management yake wamenitumia email kwamba ni take down wimbo. Umeelewa? Hiyo inatokea sana. Ndio maana ni kama ambavyo ilitokea hata Lui kwa Mario, yani management haitaki nyimbo itoke, Lui msanii yuko tayari nyimbo itoke. Mwisho wa siku verses ilitolewa. Ndivyo inavyotokea. Inatokea mara nyingi sana.
Hapana, umeshapeleka ngoma labda usafiri pale kwa maana ipate airtime.
na pengine niongeza kwa ndio maana logo ya Konde Gang haijatumika moja kwa moja ili kuepusha hizo pishana pishana.
Ya, hicho chombo cha habari ulichokitaja ndugu mwandishi hakijawahi kupiga nyimbo yangu yoyote. Kwa hiyo hata mimi na formula moja kwamba mimi na wewe nikatae wewe, mimi sikukatai, si ndio? So meneja wangu mimi anatuma nyimbo kwenye radio stations zote zote, media zote anatuma, na hata akialika media, tulisema media zote zinakaribishwa, sio? Kwa hiyo ukikataa ni wewe, sisi hatuna tatizo. Akiamua kupiga ni sawa, asipopiga alhamdulillah, Tutapiga huko tunakokubalika. Kwa hiyo sijaitarget hiyo, ni kwa sababu logo ya Konde Gang jamani inalipa TRA, inalipa, inajiendesha kibiashara, ina watu wake, imesainiwa. Ibra ndo msanii ambaye amesainiwa na Konde Gang pamoja na Harmonize mwenyewe. So mimi nikija kusainiwa kama artist, nadhani mtakuwa mnaona logo ya Konde Gang. Poshi hana media, hana studio, hana record label. Ni shabiki tu kama shabiki mwingine, ambacho anaweza kufanya labda ni kusnap, akaposti Snapchat, akaweka TikTok ama Instagram, akijisikia kwenye Insta story, masaa 24 imetoka. Ndio hicho kitu pekee yake ambacho hata shabiki mwingine anaweza kufanya. Mtu ambaye anaweza kutoa support ni watu wa media, kwa sababu media inasikizwa na mamilioni ya watu. Watu waandishi, mkiweka stori zenu huko, mkiandika kuhusu Seven, watu wengi wanasoma, wanafuatilia. Nadhani nyinyi mna mchango mkubwa kushinda hata huyo Poshi mwenyewe ambaye anamiliki simu tu, ndio kitu pekee anaweza akakifanya kuhusu muziki.
Stories na stories.
Akaunti yako, mawazo na nini, lakini hakuna mtu direct kwamba anatoa hela yake ku sponsor mchongo. Sometimes inatokea Konde Boy labda tumefanya nyimbo, anaweza akamsema bwana yeye mzee, say yes mzee, mimi natoa budget nzima ya video, na nikwambie tu video tayari budget imetoka, tunaenda kushoot Marekani na mchongo wote atasimamia Konde Boy. Hiyo inatokea mara moja moja kwa sababu pia yeye ipo kwenye ngoma, lakini haitokei mara zote. Ukiangalia asilimia kubwa na play part mimi mwenyewe, yeah.
Sawa.
Sio tu Davido, hata kina Burna Boy, kina DJ Khaled, tunakuwa inspired na watu ambao wanatoa nyimbo zao na zinafanikiwa kufika kila sehemu ndani ya muda mfupi sana. So yeah.
Harmonize alisema hii ndio ngoma yake ya mwisho ya Kiswahili.
Yep.
Hebu tuweke sawa hiyo, yani amefunga na wewe anaenda kufungua chapter ipi ambayo pengine watu watakutana nayo kimataifa zaidi?
Yeah, hii nyimbo yenyewe nimemuomba sana itoke kwa sababu baada ya Single Again unajua imeenda mbali sana. Ana nyimbo kama 10 ambazo zote ameimba Kiingereza za yeye peke yake pamoja nyingine ameshirikisha wasanii wengine. So nadhani hata zinazidi 10 na nadhani kama albamu nzima. So yeye hana mpango wa kutoa nyimbo yoyote ya Kiswahili, labda itokee kama ambavyo imetokea hivi kwangu. Ndio maana hiyo alichosema ni kweli na ngoma zinazokuja ni noma sana. Nadhani tumsubiri mwenyewe atasema hivi karibuni tu.
Okay, mi na maswali mawili.